Ni watoto hata salamu.
Marahaba, ujambo?
We mtoto, unaniambia marahaba mimi?
Mama, tunaomba tusamehe. Tumevurugwa tu mama yetu. Samahani sana.
Samahani? Kwanza wewe salamu inakusaidia nini? Hivi wewe umenilea mimi, ushataka kunichamba mpaka nikakuwa shikamo shikamo shikamo. Wewe vipi?
Salamu inanisaidia kitu gani mimi?
Ah, sio wewe.
Unajua mimi ni wa kwanza kuliona jua. Mwelekeze mdogo wako. Kauli anazozitoa sijapenda. Nakwambia kabisa, mwambie sijapenda.
Baada ya kuliona jua umepata faida gani? Alafu
Jisan, watu wazima hawajibiwi hivyo.
Hebu niache kwanza, mimi ungechelewa mimi ningekuzaa.
Nipata faida gani? Sasa faida utaiona kama siku ya leo litaisha salama, sio mimi, nakwambia kabisa utaona.
Usinitishe wewe, sio Mungu.
Wewe
Nasiogopi. Ah, dada niache nimwambie.
Wewe unapata ujasiri wapi wa kumjibu mtu mzima hivyo?
Mtu mzima gani? Mtu mzima ovyo yule.
Baba na mama ndivyo walivyotulea vile.
Ah, usinichanganye.
Wewe twende nyumbani. Na ninaenda kukushtakia kwa baba.
Atajua mwenyewe.
Unaona tabia gani?
Tena ningemtia hadi makofi.
Mimi wako. Wewe unanijua. Unafosi undugu usi? Kiza nikuelekeze mwanangu. Mimi sifagilii ujue pigo hizo mwanangu. Afu ujue nimekuja hapa ujue nina ghadhabu sana ujue. Usije ukachukulia mimi mzuri, mimi sio mzuri kabisa. Mimi nina ghadhabu zangu, mmeniulia ndugu yangu. Afu nyie mna enjoy fresh. Unachukulia chicken, unachukulia ile maandazi au sio? Oa wewe ba mdogo. Jiangalie sana wewe na familia yako. Afu zingatia sana kauli zangu. Mimi sijawahi kukufuataga hata siku moja. Ila mpaka nimekufuata kama hivi, ujue kuna tatizo. Mwanangu,
Tatizo iko wapi?
Tatizo ujue. Wewe umeshirikiana kuniona ndugu yangu. Yaani mdogo wangu sasa hivi hayupo kwenye dunia kwa sababu yenu wenyewe hapo. Afu unachukulia poa. Nye ndio wachawi nye. Nye mnaonga usiku kama popo ba. Mnajifahamu mnaruka sasa hivi mmeotambaa. Mnaruka usio? Oa wewe, hasa nyewe na uchawi wenu nitakuja kuwaonesha sasa. Mimi ndo mchawi zaidi yenu. Mimi uchawi wangu nimechukua Nigeria, nyinyi mmechukua uchawi wenu Bongo. Mimi nimechukua uchawi wangu Nigeria. Nitakuja nitawaua wewe na ndugu zako wote. Mpumbavu wewe. Yaani mwanangu, kumbe mwanangu wewe unachukulia chicken wewe. Gaddafi mwenyewe ananijua mimi nani. Huyo Osama mwenyewe ananijua mimi nani. Kimazingira, afu unakuja kuleta mimi aushi. Oa wewe, mimi nina ghadhabu, afu mimi sina wema wala sepetu. Afu mimi sifagilii. Sifagilii chochote kile. Sengele nyuma wewe. Au chukulia chicken. Nachukulia chicken broiler. Oa wewe ba mdogo, zingatia sana maneno yangu.
Bwana nimekuona we mjaraana. Kafiri mkubwa wewe.
Sasa hizi
Sasa hizi salama, kijana changu kiko wapi?
Nitakuletea dada yangu.
Italeta kijana changu, nataka nivae nini mimi?
Ugonjwa wa nini? Mtoto nyumbani bwana mke wangu. Vipi?
Pole. Pole sana. Shika mzigo. Usijali, haya yote yataisha. Mwenyezi Mungu atakusaidia na maisha yataendelea kama zamani. Sawa eh? Shika hii, kanunue sabuni mama.
Asante.
Pole.
Kwema.
Hatuna shida na salamu yako.
Kwani mimi nimefanya nini jamani?
Yaani namwangalia hata simalizi, tumefanya nini jamani? Mfanya nini hamjui kama nyie mnaroga nyinyi? Wachawi wakubwa mnafahamika mtaa mzima, mnajulikana nyie wachawi. Ha! Jamani. Wanaonyesha basi visura vya upole, kumbe wachawi wakubwa. Ha!
Samanini jamani.
Samani hiyo vipi?
Nenda huko. Hatuna shida na salamu yako.
Hivi mnajua nyinyi mnachokifanya sio kizuri?
Kitu gani?
Hivi mnamuongelea yule kijana watu ni mchawi.
Na wewe? Kama unamtaka sema.
Hapana, sina maana hiyo.
Kumbe
lakini mnapoongea maneno muone na uhakika nayo. Sio mnaongea tu ili mradi kufurahisha midomo yenu.
Yule mchawi ndugu yangu, kama ulikupo juu, yule mchawi.
No.
Bado wewe mwisho wa siku uje kwa msukule.
No,
ndio unachokitaka.
Yaani wewe mpaka siku uje upande upande kwenye kinu hapo unaonekana wewe kuna mchawi. Wale wachawi kabisa wanajulikana kijiji kizima cha wanajulikana wachawi. Haya unasema sio wachawi, sio wachawi vipi?
Yamekuwa hayo tena.
Ndio unamtaka yule. Nenda nao wakuloge kwanza kidogo. Maana umezidi ndugu yangu.
Basi mashuka zangu niaishi. Nisameheni mimi.
Kaungane na mchawi mwenzio yule anaondoka. Nenda.
Kijana wangu Rwike.
Naam kazi.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tujadili.
Sawa.
Nadhani unakumbuka kifo cha mdogo wako kilivyotokea.
Ndio nakumbuka.
Na unafahamu haya yanayoendelea hapa mtaani.
Nayaona
mpaka ndani mwetu kwenye familia yetu. Mimi nimekuita hapa kufahamisha jambo moja, kwamba kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mdogo wako amekufa kama wanavyokufa watu wengine. Kwa hiyo hizo imani zenu za kishirikina za kuwaza sijui karogwa sijui kafanywaje, naomba mziondoe kwenye vichwa vyenu. Hapa nilipo babangu amekufa. Si kwamba alirogwa, bali ahadi yake imefika. Kwa hiyo wewe na mdogo wako, naomba akili ya kwamba mdogo wenu karogwa ziondoeni. Kifo kimeumbwa, mdogo wenu amekufa, tumezika, naomba tuendelee na mambo mengine. Umenielewa?
Nizania Fazu umeniita kwa jambo la muhimu la msingi. Kumbe mambo yako ni yale ya kila siku. Mimi nadhani hili swala kulifumbia macho. Wewe umelifumbia macho. Ila sisi tutakaa tukalifumbia macho hilo. Kwa sababu kabisa wale wanajulikana ni wachawi. Alafu unachukulia tu poa poa, sisi tuachie. Hamna. Alio tukakubali. Mimi na mdogo wangu niko bega kwa bega. Nitakalo kuja kufuata huko, sijui itakuwa vipi.
Umekuwa eh?
Sio kwamba nimekuwa dingi.
Yaani wewe na mdogo wako akili zenu hizi moja. Yaani hata nawazidi mtoto wa kike ndani humu. Mnawaza waza masaa yote mambo ya kipumbavu, mambo ya kichawi. Mjinga mkubwa wewe.
Basi.
Ndiyo.
Mbona uko hivi?
Ashley, unajua tunaishi sana kwa mashaka mimi dada yangu katika huu mtaa. Kila tunakopita tunaambiwa sisi ni wachawi. Inauma sana. Nashindwa kuwa na amani.
Pole sana. Lakini nikwambie kitu, si kila binadamu anayekuzunguka atakupenda. Si kila binadamu atakayekuzunguka atakuongelea mazuri. Kuna wengine atakupenda, kuna wengine atakuchukia. Sasa kuna vitu vingine jiepushe navyo tu, vipotezee. Sababu ona sasa hivi, yani unashinda hata kufanya kazi kwa raha, muda wote unasononeka. Kwa vitu vingine vya kupotezea tu.
Unajua nini Ashley? Tupenda sana tuishi na watu kiamani, tuishi vizuri, tushirikiane na majirani, lakini tunatengwa, tunaonekana kama kinyaa vile, kinyesi. Yaani tunakosa thamani kama binadamu. Hilo jambo linaniuma Ashley. Yaani sikufichi mimi na dadangu tunaishi kama wakimbizi katika hii nchi.
Najua basi nauma. Nalijua hilo. Lakini kwani wanapokuzungumzia wewe ni mchawi, inamaanisha kwamba ni mchawi kweli? Maana nakwambia vitu vingine vya kupotezea. Alafu labda tu nikutoe hofu. Mimi niko pamoja na wewe. Kama wao wanakutenga, mimi niko pamoja na wewe. Liwe jambo zuri, liwe baya, tuko pamoja. Sawa?
Sawa.
Changamka basi. Unacheza wewe.
Yeah.
Ah, okay basi poa. Vipi, bado upo au tunaungana kwenda nyumbani?
La, mimi nipo bado hapa naekaeka mazingira sawa, alafu nitarejea nyumbani.
Ah. Haya basi mimi ngoja nikuache.
Basi haya Ashley.
Basi.
Asante lakini.
Ah, poa.
Ah.
Umerudi?
Dada.
Vipi kwema kulipotoka?
Da, kwema tu lakini sio kwema sana.
Kuna tatizo gani kakaangu?
Dada, unajua sisi katika huu mtaa tunaishi kama wafungwa. Kila tunakopita sisi tunanyoshewa vidole sisi. Yaani naona kifo cha marehemu mama kimesababisha kilete deni ambalo linashindwa kuzibika. Tunaonekana sisi wabaya. Nashindwa kukaa na watu vizuri, unakutana na watu mabarabarani unaonekana wewe ni mjinga, wewe ni mpuuzi ambaye huna thamani yoyote. Dada, hichi kitu kinaniuma sana hichi.
Ni kweli mdogo wangu, ila hatuna jinsi tu ya kufanya. Lakini hata mimi pia ili jambo linaniuma, tena linaniuma sana, kwa sababu hata marafiki zangu wamenitenga. Ninapopita huko kote barabarani, kila mtu ananinyeshea kidole. Sina amani kabisa kabisa, natamani muda wote nijifungie ndani.
Sasa dada, nafikiri sisi tutaishi hivi hadi lini? Lakini sisi tutaishi hivi hadi lini? Sisi nimekuwa ni nani? Kwa nini familia ingiliwe na matatizo kama haya? Tumekosea nini? Mwenyezi Mungu, sisi tumekosa kitu gani? Labda unafikiri?
Ila mdogo wangu, nikwambie kitu, ili jambo lishatokea na hatuna jinsi. Kikubwa ni tumwachie Mungu tu, kwa sababu hatuna la kufanya. Tumwachie Mungu. Kama kweli tumefanya, basi itajulikana, na kama hatujafanya pia vile vile itajulikana. Ipo siku na sisi tutaishi tu kwa amani. Umesikia mdogo wangu? Basi tu kakaangu.
Dada, inauma sana hii.
Ila nishaandaa chakula kakaangu, nyanyuka nenda ukale. Umesikia?
Sawa.
Yangu Aslay, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unipe ushauri. Maana kuna mambo yanazunguka hapa mtaani na hata kwenye familia yetu humu ndani. Nadhani unakumbuka ile ajali aliyopata mdogo wako akamsababishia mpaka kupoteza maisha. Hivi unadhani ile familia inahusika na kifo cha mdogo wako?
Hapana baba, siamini kama shiriki imepita ndani yake, kwa sababu hata vitabu vya dini vimenikataza kuamini shiriki. Naamini ni mipango ya Mungu tu.
Ndio maana huwa napenda kushirikisha katika mambo yangu mengi.
Ndio baba.
Hizi dhana za kudhani zitakuja kutupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Na pia Mwenyezi Mungu ametukataza kuwa na mambo ya shiriki. Mwenyezi Mungu anatuelekeza tumwamini yeye. Katika vitabu vyake Mwenyezi Mungu anatuambia sisi wanadamu lazima tutaonja kifo, lazima tufe, na si kwanza mdogo wako ndio wa kwanza kufa. Wengi tu wanakufa na wanaendelea kufa, wanazikwa na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo usije ukapenda mambo ya kuhisihisi au ya kudhani au ya kushiriki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Sawa baba,
Umenielewa?
nimekuelewa baba yangu, na nitaendelea kufuata mwongozo wako.
Nashukuru sana kwa kunielewa.
Sawa baba.
Kaendelee na shughuli zako.
Haya baba, asante.
Haya.
Ah, wapi tena?
Natoka kidogo hapo naenda kunyosha nyosha miguu.
Samahani, hebu njoo mara moja. Basi mdogo wangu.
Ndio.
Unatoka unaenda huko. Na kuomba mdogo wangu, chunga mdomo wako.
Chunga mdomo wako kakaangu.
Nadhani wewe mwenyewe unajua sisi hapa kijijini tunaishi vipi. Unajua watu wanavyotuonyesha vidole. Kila mtu anatuongelea sisi vibaya. Wewe nakuomba mdogo wangu, huko unapoenda huko, chunga mdomo wako na kusisitiza tena.
Sawa.
Kwa sababu hata mama yetu hakuwa mchawi. Ila kauli zake ndo zilizomponza mpaka aonekane mchawi.
Sawa.
Na kauli zake ndo zilizomponza mpaka amekufa.
Sawa dada, mimi niko ndofu katika hilo, lakini pia nitakuwa makini. Wewe usio na hofu yoyote.
Yaani nina wasiwasi. Natamani, yani nilikuwa sitaki kabisa utoke, ila basi tu.
Na dada, ngoja kidogo nikanyoshe nyoshe miguu.
Sawa, nenda ila usichelewe kurudi.
Sawa.
Haya, nenda.
Haya, baadaye.
Haya, nakusisitiza tena usichelewe kurudi.
Haya.
Unaona mimi naandaa msosi hapa. Haya.
Poa, inakuwaje?
Fresh. Nimetoka zangu home huko nikasema nije nikupe hatari. Mambo anasemaje?
Yanaenda.
Au sio? Naona umetulia.
Ile ile mwanangu.
Safi.
Ila sikia mwanangu. Mimi nakucheka unakuja unatembea tembea kama vile umepotea njia yani.
Vipi tena?
Unajua ni bora ukaishi na mtu anaongea sana kuliko mtu aliyeko kimya.
Sijakuelewa ni kwa nini unasema hivyo?
Alafu itikadi hizo mimi huwa sinaga sasa. Mimi nakuchukulia ni mshikaji wangu, nakuja maumu hapa tunapiga story. Kumbe mwanangu na mambo yako mengine.
Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani kuja nyumbani kwenu ni tatizo ndugu yangu.
Mnajiita wanasayansi wa kikabila yetu, kimila. Isije kumekuja hapa nalibwaga ukaja mimi nyumba nikaiona chungu.
Mbona nashindwa kuelewa ndugu yangu? Tatizo liko wapi?
Mwanangu wewe ni kijana, alafu hizo itikadi ulizonazo za kiuchawi hizo sio poa, mimi nakwambia.
Mimi mchawi ndugu yangu?
Wewe mchawi, kwani haujajua? Au wewe ulijui hilo?
Mimi mchawi ndugu yangu?
Wewe ulijui hilo? Alafu sikia mwanangu, mimi sitaki mambo mengi. Fanya hivyo chekecha. Mimi nishaona mambo yako nyuma ya pazia huko ambayo mimi hayanihusu. Wewe cheke. Usije mimi mwisho wa siku hapa naanza kukimbia kimbia na paa. Mimi hizo habari sinaga. Wewe chekecha.
Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu lakini? Tatizo liko wapi labda?
Wewe sepa. Oya chekecha mwanangu, vipi kwani? Watu wengine mambo ya ajabu aisee.
Niambie bwana Chinga.
Vipi ndugu yangu?
Safi, Kwema bwana.
Kwema kabisa. Naona nukia nukia tu yani.
Kwa nini ndugu yangu?
Naona nawili ndugu yangu. Nini? Unatoka wapi huko?
Mimi niko natoka hivi naingia zangu mtaani.
Unaelekea?
Si nyumbani.
Nyumbani?
Nyumbani. Eh.
Maana sijaikawa tu maana taarifa ninazosikia. Hivi ngoja kwanza. Maana kuna taarifa nazisikia hapa mtaani hapa. Kwako wewe. Hivi ni kweli?
Taarifa zipi tena bwana Chinga?
Maana naambiwa ndugu yangu sasa hivi unaruka.
Sio kweli bwana. Yaani hadi Chinga wewe kunihisi mimi?
We, usinifiche bwana.
Unajua binadamu bwana jinsi walivyo, wanatafsiri hivyo lakini hapana, sisi hatupo hivyo.
Ndugu yangu, maana binadamu hao.
Sema nini Chinga? Mimi nashukuru sana kwa sababu hujanitupa mkono. Yaani katika mtaa mzima huu ni wewe pekee tu ambaye ndo tana na wewe tuna enjoy. Yaani hujanitenga, hujanitupa ndugu yangu.
Ni kweli bwana ndugu yangu, wala usisite. Maana mimi ndo ndugu yako kwa sababu mimi nakujua tu wewe muda mrefu. Sawa bwana? Mimi nakufahamu muda tena familia yako naijua. Sasa kuna tetesi zinazozisikia mtaani na wewe vitu viwili tofauti.
tofauti
Maana binadamu na ubinadamu. Kauli ya binadamu inatoka mdomoni ikifika kwa mwanadamu mwenzake. Wacha kwanza nikutakie pole.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Haya, siku njema bwana.
Haina shida. Ni Mungu huyu. Achene tu Mungu tu.
Haya, vipi tena saizi wapi?
Nani napiga miruhusu? Vipi? Mimi naingia seli, unajua na
Haya mdogo wangu, ila unajua tangia ufike sijapata muda wa kuzungumza na wewe. Kishandu, unajua matatizo yamo ndani na unajua msiba mdogo wetu ulivyotokea tokea. Sasa maneno mengi naona yanazuka sana kwamba mdogo wetu amekufa kwa nguvu za kishirikina. Lakini kwa sisi tunavyojua kwamba mdogo wetu amekufa kwa nini? Kwa ajali. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba hizi sumu zisikujae sana ukaanza kupaniki na kuanza kuwafikiria watu vibaya. Na kuomba chonde chonde. Ninachokijua mimi mdogo wangu amekufa kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu. Si umenielewa?
Mimi sikuelewi ujue. Unajua Mimi hapa unaona kama unanichanganya kutokana nini hapo yenyewe nimetoka ndani ujue jana yenyewe nimeota ndoto hiyo. Ndoto yenyewe nimeota kama mimi bosi tajiri. Alafu si leo sina kitu. Nishapagaa hapa kile yenyewe ile haielewi. Alafu na wewe unakuja hapa tena unanipa mada nyingine tena, unanikumbusha tena machungu tena. Inakuwaje yani? Mdogo wangu kasha dedi. Mimi najua baba wangu na kila kitu. Mimi nitaishi nao kibampani. Si unajua zile? Yaani ndo vile vile.
Kishandu mdogo wangu, hayo yote nayajua. Hata mimi ni dada na pia naumia na hiki kilichotokea. Lakini ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kuchukua kiumbe chake. Kwa nini tunataka kuwapakazia watu? Na ninakwambia hivyo kwa sababu mdogo wangu mimi nakujua wewe ni mkorofi. Nalifahamu hilo. Lakini ninachotaka kukwambia, mdogo wetu hakufa kwa njia hizo mnazofikiria nyie. Mwenyezi Mungu tu kapanga ile ajali itokee.
Kwa hiyo sisi unachukulia poa au si? Wewe mwenyewe unachukulia chikeni. Wewe unachukulia kama mandazi vile. Uelewi yani. Wewe una gazabu nini kama mimi? Mimi nina gazabu hapa nilipo. Sielewi nimepagawa yani. Yaani mdogo wetu sisi anakufa kizembe. Mtu anakufa kama kakaa, hajashika hata bunduki. Mtu anakufa hajaua hata mtu mmoja, haja hata kuumiza mtu hajaumiza. Sasa wewe inakuwaje wewe unaongea maneno kama hayo, mimi nakuelewa kweli? Alafu mwenyewe hapa nilipo shapagawa.
Hey. Haya makubwa sasa. Kishandu, ndio umefikia huko? Ndio umefikia huko? Kwa nataka kuniambia kwamba mimi na baba tumehusika kumuua mdogo.
Kwa hiyo na faza lenu moja au sio?
Kivipi?
Yaani faza mwenyewe nikutana ananiambia maneno hayo hayo. Ananipanga misondo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naona nyie mna huruma sana, au sio? Nyie watu wa dini mnafagilia. Mnachukulia poa. Oh, wewe sio poa kama unavyochukulia wewe. Mimi lazima nilipize kisasi. Afu mimi hapa nikiweka kitu hapa hakifutiki. Miaka nenda miaka rudi. Yaani siwezi nikafuta kabisa ili jeraha. Kutokana na wale pale wachawi wanawanga afu wanawangia ndugu zetu. Oh, si watafutaji, sio watu wa kuangawanga kama hivyo. Unawanga vipi? Unatembea juu kama mgomba, unatembea juu kama popo, miausho. Baadaye utafute doo. Wewe unawanga nini? Baadaye utafute hela. Mchawi hela. Ukiwa na hela ndio unaheshimika na kila kitu. Afu dakika za mwisho mtu anawanga afu anakuja sasa anadondosha mtaani. Oa, inawezekana kesho wewe, kesho kutwa mimi. Wewe unataka hii dunia si tuiache hivi hivi. Mtu dunia iache hata ile mjengo hujajenga. Unataka uiache dunia hata ile kutamba hujatamba. Inakuwaje yani? Wale tunamaliza sisi. Oa, mimi wale mmoja mmoja mimi naishi nao wale. Wale mmoja mmoja naishi nao kibampani. Yaani ndo vile vile. Haina mapinga, haina kelege. Wewe mwenyewe milio utaisikia tu, usiwaze. Wewe sister yangu mimi nakuheshimu na kila kitu, sema pigo unazoletea wewe. Miausho.
Haya. Mimi namwachia Mungu.
Namwachia Mungu tena. Baridi mwachie Mungu, sema ile usilalamike. Mwachie Mungu, sema usilalamike. Mwachie Mungu afu nuna tula. Mwachie Mungu afu natula. Afu unasikiliza sasa. Mungu mwenyewe anasemaje?
Mdogo wangu ni mbishi sana. Lakini kumbuka, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Unaondoka hapa, naomba huko unakoenda usije ukaenda kufanya ukorofi. Nenda uwahi kurudi.
Hayo maneno ya vitata kwenye vitabu yapo wewe. Sema baridi, mimi naenda kuforce mazingira. Mazingira yakae sawa. Naenda kuforce mtaani. Ile dua.
Sawa, wahi kurudi.
Au sio?
Mdogo wangu nishakuelewa. Nenda uwahi kurudi.
Sema sisi usichukulie poa. Mwenyewe mimi hapo juu natembea na silaha muda wote. Mimi muda wote natembea na silaha. Si unajua mimi muda wote natembea na silaha, mimi natembea na silaha. Wewe mwenyewe unaelewa. Kodi zangu mwenyewe unazijua. Namba zinasebenza ile ile. Sister, one time moja natakuona nuna kwanza. Sio unanipangilia misondo. Mimi mwenzako nikivuta mimi naweka. Sister yangu wewe.
Ndio mzee wangu. Unajua kijana wangu, hutakiwi kuwa na wasiwasi. Sawa.
Mimi ndio mwenye familia hii hapa, na hapa ni nyumbani kwangu.
Sawa.
Najua kijana wangu, sio na wasiwasi.
Ndio. Sawa.
Naelewa? Hapa ni nyumbani kwangu.
Sawa.
Hakuna lolote baya linaloweza kukuta hapa nyumbani kwangu. Lakini kuna jambo nataka nikuulize.
Sawa.
Hivi wewe unafahamu, kuna jambo unalifahamu kuhusu familia yenu kuhusika na mambo haya ya kishirikina shirikina?
Hapana mzee. Familia yetu haihusiani na mambo ya kishirikina. Lakini pia vile mama wangu mzazi hajahusika kabisa na kifo cha mwanao. Lakini na imani tu kauli ndio ilikuwa mtihani ambayo ikasababisha familia yetu sisi iweze kuishi pasipokuwa na amani. Mzee, tunapata shida, tunahangaika, tunanyanyasika mimi na ndugu yangu sababu tu ya kauli ambayo aliitamka mama kwa mwana wewe. Mama yangu hahusiki na mambo kama hayo.
Sawa kijana, mimi ni baba yako na mimi nimeishi vizuri sana na familia yenu. Naifahamu familia yenu kuliko wewe unavyoifahamu. Na haya mambo yote yanayojitokeza hapa ni mapito tu na ni mawazo finyu ya sisi wanadamu. Tunaacha mafundisho sahihi aliyotufundisha Mwenyezi Mungu, tunaanza kuwaza mambo yetu sisi. Amini, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Nafahamu kwamba mnaishi kwa shida, hamna amani, taharuki imejaa kwenye familia yenu. Mwisho wa siku amani kwenye familia yenu itarejea. Na hawa vijana wangu hapa niachie mimi, wapo chini yangu mimi.
Sawa mzee wangu.
Watatulia, haya mambo yataisha, amani itarejea kwenye familia yenu.
Sawa mzee, mimi nashukuru sana kwa hilo, lakini pia naamini katika familia yetu tutapata amani mimi na dada yangu.
Mene, usiwe na wasiwasi.
Basi sawa.
Asante.
Asante baba.
Kuwa na amani.
Haya basi.
Haya, asante.
Haya, shukrani.
Haya.
Ananitibua, unajua ananitibua. Yaani natamani, yaani hata sijui nimfanyaje.
Hivyo anamtibu kama mimi. Mimi natamani aingie hapa. Akiingia hapa mimi nitakavyomfanya yule dada hatari.
Hey, kina Ana. Ana. Jamani, hata salamu jamani eh?
Makubwa. Salamu wetu kupeleka manani.
Oi!
Eti salamu. Salamu, wewe salamu unaijua? Mbona kushangaa kwanza? Unasema tukusalimie, umekuwa nani? Cha kwanza wewe umekuwa mama yangu mzazi. Cha pili umekuwa dada yangu wewe. Cha tatu umekuwa ndugu yangu. Wa dada jiangalie, kavu nini? Eti kinaona. Wewe ana unamjua sana.
Kwani nimewakosea nini jamani eh?
Unataka kutuloga na sisi au?
Tena nashangaa jamani, mmebadilika kwa nini?
Wewe ishi hapo hapo.
Umebadilika nini wewe mchawi?
Hebu jiangalie kwanza. Kwa hiyo
Msifanye hivyo jamani, mbona mnakuwa hivyo?
uniache mimi. Hebu tuondoke bwana, tutia nusu. Yaani nakwambia yule atakusoma mimi.
Nakuaje bro? Samahani. Brother. Tunaishi kwa shida, tunaishi pasipokuwa na amani katika huu mtaa. Lakini sababu yote ni familia yenu. Mimi mamangu wala hajahusika na kifo cha mdogo wako. Wala sisi wenyewe hatuhusiki na hayo mambo. Tunahisiwa sisi ni wachawi, lakini sisi sio wachawi. Brother, sisi tunahitaji tuishi kwa amani tu.
Unataka tuishi kwa amani? Tuishi vipi labda nielekeze? Tuishi staili gani labda unavyotaka wewe?
Basi tuishi tu vizuri.
Yaani unataka tuishi staili gani unavyo? Wewe sema unataka tuishi staili gani? Tuishi kigaigai au unataka tuishi vipi?
Yaani tuishi safi tu, tupataneni kama zamani. Mbona zamani tulikuwa tunaishi vizuri.
Oe. Shakuelekezaga mwanangu, mimi sifagilii mazoea kama hivi. Shakwambiaga mara kibao juu. Sifagilii pigo hizo kabisa. Sasa mbona unaletea mazoea ba mdogo? Alafu shakuelekezaga sinaga wewe mara sepetu. Elewa hizo kauli zangu nazokuelekeza zina maana ujue. Zina maana moja kubwa sana. Sio kashukua mimi nafagilia ba mdogo. Mimi bado nina gazabu. Nina gazabu kibao ujue. Sichukulie kama hivyo ba mdogo, mimi nakuelekeza.
Zamani lakini nilikuwa tu na nini na kuelewesha.
Unanielesha vipi? Wewe unaweza kunielesha vipi mimi? Tuishi vizuri. Tunaishi hivi yani. Oh, sikiza nikwambie bwana. Mimi mwanangu, mimi roho yangu ujue naijua mwenyewe ilivyo. Mimi nishachukua tuzo kwa sababu ya roho mbaya. Katika watu namba moja ni roho mbaya mimi hapa. Afu unaletea mazoea wewe kiante, unaweza kuniletea mazoea kiante kama wewe. Wewe kiante unaletea mazoea. Wewe unaweza kuniletea mimi mazoea. Unaleta kunzoa zoea. Unataka ujamaa na mimi? Si nishakwambia fanya mambo yako. Eh? Unachukulia mandazi, unachukulia ile. Wewe sikiliza nikuelekeze mwanangu. Wewe. Sikiliza nikwambie mwanangu. Oa, mimi mwanangu nina roho mbaya. Mimi sione ajabu juu kukukili hapa mbele za watu. Mimi naweza kukuua afu na kukuzika mwenyewe. Cho. Ka. Unachukulia chikeni au si? Eh? Unaletea mimi mazoea. Unaletea mimi mazoea. Unaletea vipi mazoea? Unaweza kumzoea Simba? Unaweza kumzoea Simba? Sifagilii mazoea na wewe. Kaa mbali na mimi. Nitakuja nitakupoteza. Kaa mbali kabisa mwanangu, na gazabu za mdogo wangu mpaka sasa hivi hazijaisha. Nitakumaliza wewe. Wewe. Tuchukulie chikeni kama hivyo. Tuchukulie poa kama hivyo. Mimi si antafi.
Sasa nisaidie.
Akusaidie nani? Bazako nani akusaidie? Wewe kuna mtu anaweza kukusaidia hapa? Mimi naweza nikakukili hapa hapa afu baridi. Sema wewe. Wewe siku yako bado. Ishi. Nakupa wiki moja tu. Yaani wewe kwenye uhai wako unaishi wiki moja tu. Wiki moja tu unaishi wewe hapo. Wiki inayofuata wewe sio mtu tena, wewe marehemu. Yaani wewe mwanangu wewe, nenda kajichimbie, kajipigilie sehemu. Toka.
Dada, vipi tena mguu?
Nimeumia kaka.
Umeumia na nini?
Mwanzo ulivyotoka kaka, kuna wadada walipita. Tena nashangaa jamani, mmebadilika.
Wewe ishi hapo hapo.
Umebadilika nini wewe mchawi?
Hebu jiangalie kwanza. Kwa hiyo
Fanya hivyo jamani, mbona mnakuwa hivyo?
uniache.
Ina maana dada, hapa mtaani wote wanatuchukuliaje sisi? Watu wanatuonaje katika huu mtaa? Wanatuchukulia si poa. Yaani wanataka sisi tuishi nao vipi hao watu dada? Sasa subiri, ngoja nikuonyeshe kitu kwanza. Fanya haiwezekani.
Abasi.
Haiwezekani. Dada. Nisikilize.
Abasi, Abasi, ngoja kakaangu.
Nisikilize kitu kimoja. Kitu nisikilize dada.
Subiri mdogo wangu.
Achana mimi dada.
Bwana kakaangu, acha bwana, acha.
Wanatuonaje sisi katika nyumba? Kila dada subiri sasa.
Kaka.
Wewe mimi nasemaje?
Sio bwana, acha.
Nitawaonyesha mtajua mimi ni nani.
Abasi. Wewe Abasi, unajua unanitafutia matatizo wewe. Abasi. Wewe Abasi wewe. Yaani wewe unanitafutia matatizo jamani. Haya atajua mwenyewe.
Yaani sipate picha. Yaani ule mama yaani simpatie hata jibu. Kila ninavyofikiria simpatii jibu.
Unaongea wewe? Mimi mwenyewe namwangalia tu. Ila siku yake moja tu. Siku nitakayomvaa atachoka.
Hey, ila siku tumemfundisha adabu. Kaisoma namba siku ile yule dada. Kishando. Oya Kishando. Njoo.
Mbona nita kama hivyo nyie?
Njoo mara moja.
Salama hapa mtaani kwenu, sio mnaniita afu mnataka kumbe kuna nyungu mnataka mnikamatishe.
Kuona sisi utuamini au? Na sisi utuamini?
Ah. Nyie vipi nyie mnaelewa mwenyewe mzee wa matukio? Nielekezeni.
Basi ule mama ule shoga yetu, si unamjua wewe? Ule mchawi yule aliyemuua mdogo wako. Akatuita kina Ana. Tukaenda, tulipofika pale, oti mbona mtusalimii? Tulimchamba, mbona alikoma na tukamsukumiza huko na mguu wake.
Sogea kwanza nitoboe vizuri. Sogea huko. Sogea huko. Sogea huko.
Yaani yule atajuta hata tuitia nini? Maana yani sijui tufanyeje yani. Na hapo bado tukimkamata atajuta.
Ataisoma show.
Kabisa kabisa. Sema ndo safi.
Eti eh?
Oa wewe wachawi tunawakataa, mwenyewe si unaelewa.
Naelewa.
Sasa wachawi mwanangu anaruka usiku kama nini bwana, yaani unaweza kufahamu eti wametambaa miausho.
Wanajifanya mapopo baa wanaruka.
Si atufagilie.
Eh?
Hapa mtaani kila siku tunatosha toka habari zao.
Au kama.
Yaani wamekuwa kama masuperstar, watajua na uonaje.
Yeye na ule mdogo wake sijui mwanae.
Wanyi masista nyinyi. Masuala ya kufuatilia familia yangu sawa, na kumfuatilia dadangu mwishie leo. Na ameangalia sana nyie. Tunashindwa kuishi kwa amani katika huu mtaa kwa sababu yenu. Na ameangalia sana kina dada. Kwani sisi tumekosa nini labda katika huu mtaa? Wewe naongea na wewe. Sinaongea na wewe. Nitakuchinja wewe. Wewe. Nakwambiaje sasa sawa? Haya ni maisha tu sawa. Tunashindwa kuishi kwa amani, tunashindwa kuishi vizuri kwa sababu yenu tunaonekana wachawi. Mnasambaza maneno dakudaku sio kwa na msingi. Bwana kina dada nyie. Na ameambiaje? Ishu hiyo ishie leo kuanzia leo. Si mnanisikia vizuri? Naongea na nyie mnanisikia vizuri? Nitakuja niwaue nyinyi. Nitakuja niwaue nyinyi kina dada nyinyi. Kaeni mbali na familia yangu.
Oa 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 oa.
Kaeni mbali na familia yangu.
Tula.
Kaeni mbali na familia yangu.
Oa.
Kaeni mbali na familia yangu namiambia. Sawa?
Tula, oa tula, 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 tula. Oa tula, tula.
Wasikia brother?
Tula.
Nisikilize brother, sawa? Alafu mimi na wewe, mimi nakutafuta sana unijui tu. Nakwambiaje? Kama unaendelea hivyo na desturi yako, kitu ambacho kitakutokea leo katika maisha yako utakuja kukisahau kamwe. Unanisikia vizuri? Mimi nina roho mbaya na mimi mwenyewe ni mafia kama wewe. Alafu unakuja kuja tu unapiga mikono ambayo ina msingi. Nakwambia Kishando, siku ya leo haishi, utatokewa na kitu kibaya ambacho hautakuja kujutia katika maisha yako. Puzi wewe. Nyie mmekuwa nani nyie? Sisi tuishije hapa kwenye huu mtaa?
Tula.
Wewe, brasa, nakurudia tena.
Tula.
Hii mara ya mwisho, usinifuatilie. Sawa, mwenyewe mmevurugwa pia vile vile kiakili. Wewe chizi na mimi pia chizi vile vile.
Tula. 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 Oa, yule ana maajabu kiante kama yule, angekuwa na maajabu angeonesha action. Mbona na oa, mmemwona huyu balia? Huyu mwimba taarabu asiwatishe nyie.
Tunaogopa kuchinjwa maana jina panga ile.
Anaogopa. Oa, wewe muona ili nyewe? Hii tungeuana. Yaani mimi nipo lazi nife nyie mbaki duniani. Unajua zile. Nyie msio na wasiwasi afu msiogope. Yule mwimba taarabu yule amuone kaongea ongea afu kachekeche.
Wanangu nimewaita. Kuwaita kwangu hapa kuna mambo ambayo natakiwa niwafahamishe. Na haya mambo ambayo nawafahamisha leo, kesho au katika maisha yenu utakuwa ni mwongozo wenu. Katika maisha kuna mambo mengi sana, na katika maisha yangu mimi nimeona mambo mengi sana ambayo nyinyi bado hamjayaona. Kuna mabaya, kuna mazuri, lakini katika yote haya yanatukuta sisi wanadamu, na yanapotukuta sisi wanadamu kuna kitu kinaitwa subira. Natakiwa uwe na subira. Likikukuta jambo zuri unafurahi, na likikukuta jambo baya inabidi uwe na subira. Ninaposema subira, namaanisha kuwa na uvumilivu katika moyo na kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Hakuna jambo ambalo linazuka tu. Jambo lolote linatoka kwa Mwenyezi Mungu, liwe baya na liwe zuri. Nataka kusema nini? Nataka kuambia kwamba tuwe na moyo wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kuamini mambo ya ajabu ajabu, mambo ya uchawi, ushirikina, kurogana rogana. Hivi vitu hatutakiwi kuviamini. Nadhani mmenielewa.
Ndiyo baba.
Na haya ninayoyasema inatakiwa umfikishie mdogo wako Kishandu, maana ni mgumu sana kuelewa, lakini inatakiwa umfahamishe kwamba baba akasema hivi. Nyote mnafahamu kwamba baba yenu naumwa, na katika kuumwa kwangu naamini kwamba kumetokana na Mwenyezi Mungu. Au nyinyi mnaamini kwamba nimerogwa?
Hapana baba.
Nashukuru kwa hilo. Na katika kuumwa kwangu mambo mawili yanaweza kutokea. Mungu akiamua nipone, nitapona hata kesho, hata sasa hivi. Lakini vile vile Mungu akiamua nisipone, nife, nitakufa tu. Iwe sasa hivi, iwe baadaye, iwe kesho, iwe siku yoyote. Lakini nikipona nadhani mtafurahi, si ndio eh?
Ndiyo baba.
Vile vile nikifa nadhani mtasikitika. Lakini kusikitika kwenu kuwe ni kusikitika kule ambako kupo katika njia iliyonyooka, njia ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo amechukua uhai wangu. Kama ambavyo mnaamini kwamba mimi kuumwa kwangu sikulogwa, hata nikifa muamini hivyo hivyo kwamba sijalogwa. Na haya nayasema inabidi miamini, muishi nayo hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yenu. Sije mkawa mnaamini ujinga ujinga huu. Huu ni ujinga, ni upuzi kuamini mambo ya kichawi kichawi, ni kurogana rogana. Walikuwepo mababu zetu, mababa zetu wameondoka, na sisi tutaondoka. Umenielewa wanangu?
Ndiyo baba, tumekuelewa na tutafuata mwongozo wako.
Umenielewa?
Nimekuelewa baba. Nitajirekebisha, mambo mengine atakasa.
Mfahamishe mdogo wako Kishandu. Nashukuru sana kwa kunielewa wanangu. Sasa muda umeisha. Na kuomba wewe mchukue mwenzio kapumzike nyumbani. Na mimi ngoja nikajipumzishe ndani. Sawa eh? Haina shida. Haya, ende salama.
Baba, ugua pole.
Asante.
Hivi nyinyi mnaonaje maongezi ya baba? Maana ukiyafikiria kwa kina ni mazito, yaani mpaka naogopa.
Haya.
Jai, unaingia?
Sawa basi. Tutawasiliana.
Haina kingo kwa siku nyumbani. Baadaye.
Bye. Haya.
Ndio dada.
Unajua mdogo wangu, maisha ambayo tunaishi hapa kijijini kiukweli sio mazuri. Yaani sio mazuri kabisa. Yaani kila mtu anatuzungumzia sisi. Kila utapopita tunaonyeshwa vidole. Yaani sijui hata tunaishi vipi. Kwa hiyo kikubwa nilichotaka kukwambia, yaani tujitahidi kujizuia tusiishi maisha kama ambaye alikuwa anaishi marehemu mama.
Ndio dada.
Na kingine, nakuomba mdogo wangu, punguza hasira. Kwa sababu ukiwa na hasira na haya mambo ambayo tuliokuwa nayo hapa mtaani, tunaweza tukasababisha matatizo mengine wakati haya bado hayajaisha. Kwa hiyo nakuomba sana mdogo wangu, jaribu kujizuia. Haya mambo yatakuja kuisha tu siku moja.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini kitu kimoja, unajua tunajitahidi sana sisi kukaa mbali na watu mradi tusiweze kupata matatizo.
Ndio.
Lakini pia vile vile unajua fika dada, mama yetu hajahusika na kifo cha yule mtoto.
Ni kweli.
Unaona? Na sisi wala hatuhusiani na mambo ya kichawi. Tunaishi kama watumwa. Tunarudi enzi za zamani za ukoloni, hali ya kuwa sisi si wenye makosa kama hayo. Hakika jambo hilo linaniuma sana. Lakini pia vile vile niliumia sana pindi ambapo nilikukuta dada yangu katika wakati kama ule, muda ule. Ndio maana nikachukua hiyo hatua kama hiyo. Dadangu, unajua mimi naishi na wewe tu. Na ndio mtu mwenyewe ambaye ninakutegemea katika maisha yangu. Niko napo wewe nasikia furaha katika moyo wangu. Ndio maana nikachukua maamuzi kama yale.
Ni kweli, najua kama una uchungu na dada yako. Na mimi mwenyewe kaka yangu kiukweli yani ndio hivyo. Lakini kikubwa kujizuia. Haya mambo yatakuja kuisha siku moja tu.
Kweli.
Yani nilijaribu kukuzuia kakaangu lakini imeshindikana.
Achana nao.
Yaache tu hayo mambo. Yatakuja kuisha tu.
Unajua nini dada? Mimi sipendi yani. Ni bora viguse vitu vyote lakini sio wewe.
Basi sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi pia vile vile, wewe ndo kakaangu.
Kweli.
Ila punguza ugomvi.
Da. Ndivyo. Vipi sasa?
Ndo nitaka nishangae wewe tena. Basi poa, acha mimi ngoja nikaandae msosi.
Ave.
Maana nakujua kakaangu wakula wewe.
Lazima nile bwana.
Pole ndugu yangu. Pole. Ndio kubwa. Pole ndugu yangu.
Oa vipi hapa? Mbona nzi kibao mwanangu, inakuwaje? Mbona mtaani kwangu sielewi, sijalika mtu wowote afu na wewe kuna harusi au? Vipi ndugu yangu, nataka wewe? Sasa inakuwaje? Mbona nzi kibao mtaani kwangu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, dogo janja 10. Watu 10 wote. Inakuwaje? Nielekeze. Ndichi. Ndo nini sasa?
Ndugu yangu ingia ndani.
Nielekeze. Oa, ujue mimi mwanangu, ujue wewe, ujue mwanangu wewe ndio nakuelewa, ujue hapa mtaani kwangu wewe. Sio katokea leo, sio kama mwanangu kuna kitu ujue kimezingua, ujue kuna kitu kimeharibika mtaani kwangu. Oa, sielewi mtu wowote hapo ujue. Hakutoki mtu. Yaani hapa kama kuna mazingira yote yameenda fua, hakutoki mtu hata mmoja. Wote nafunga kamba ndani. Ndichi.
Ndugu yangu ingia ndani.
Ndani.
Yaani hapa, yaani leo. Subeni kuona show. Pole kaka.
Pole ya nini? Unanipa pole vipi yani? Kausha. Tua.
Mipango Mwenyezi Mungu.
Oh, Antonini mwanangu kama hivyo. Eh? Mbona kila siku kwetu msiba hakuna sherehe? Hamna hata siku moja tumefanya sherehe hata siku moja. One moja. Kila siku msiba. Kwa majirani hakuna misiba. Sisi kwetu ndo kuna misiba. Kwa sisi tumeambiwa misiba au sio? Unaniambia nitule? Na kuelekeza unaniambia nitule? Oh, au ndugu yangu. Na kuheshimu na niheshimu. Au sio? Sasa mbona kila siku kwetu misiba? Inakuwaje? Oa wewe. Ngoja na sisi tusababishe misiba kwa majirani. Ngoja na sisi tusababishe misiba kwa majirani sasa. Wenyewe watafurahi. Yaani si kila siku mwanangu tunalia au sio? Oa wigi, hauna enjoy. Unafurahi?
Hamna, mimi mbona nipo tu nyumbani.
Vipi?
Hapa sio.
Eh?
Mwita Abasi.
Abasi! Kabasi! Kabasi!
Naam dada.
Vipi dada? Eh? Kuna nini?
Vipi?
Abasi.
Ashley. Ni wako amefariki?
Baba amefariki. Nakuja hapa naomba ni muondoke. Kaka anajua nyie ndo mlomo wa baba. Naomba ni muondoke. Nakuja mara moja tunaomba niwahi msibani.
Ashley.
Abasi. Kuna jambo lolote unalifanya ndugu yangu? Eh? Abasi, tuondoke! Tuondoke mdogo wangu tukimbie. Abasi tuondoke. Nyanyuka kaka tuondoke. Tunaishi vipi sisi hapa? Eh? Nilikwambia kaka yangu, nilikwambia. Chunga kauli yako, angalia maneno unayoongea afu na kitu kilichotokea. Umeona sasa tutakufa sisi hapa. Abasi tuondoke, Abasi.
Dada kaa chini. Dada, nadhani hakuna sababu ya kuondoka. Na pia vile vile nahisi kwamba Mwenyezi Mungu ndo amepanga mpaka sisi tuwe hivi. Haya ni maisha ambayo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Tutakimbia mpaka wapi? Tutahama mpaka wapi? Dada, twende msibani.
Msibani tena? Hapana, mimi siendi. Siendi kabisa, siendi. Kama unaenda wewe nenda wakakuue huko, mimi siendi. Siendi kabisa. Niache hapa hapa.
Nisikilize dada. Kama tukikimbia itaonyesha dhahiri kwamba mimi na wewe tumehusika na hili tatizo. Kwa sababu kauli ambayo nimetoa kwa kijana yule, mtoto wa yule baba, lazima tu kwa akili yake jinsi ilivyo anaweza akahisi kwamba sisi tumehusika na hichi kitu, hali ya kuwa sio. Dada,
Twende tukajisafishe.
Hapana, mimi nakusubiri, nenda tu.
Machiziboto. Yaani nyie baadaye mkafanya mazingira yenu mtaani ile hadi mfosi ile mpate wewe mimi nakujua wewe. Wewe ni wewe msiradela, wewe muunigauni.
Alafu wewe nani munigauni hapa?
Wewe hapo unasemaje?
Alafu nyinyi kwa nini watu nywele hizi mnakuwa na matatizo gani nyie? Kwani si utulie?
Ni tule au sio?
Tula.
Wewe mimi nakujua una hata 100 hapo ulipo. Mimi nakujua una hata shilingi 10. Alafu na wewe hapo mimi nakujua vizuri tu. Wewe wenyewe wewe unasemaje?
Oa, sikiliza wewe. Nimekwambia hivi, kako kutulia hapo hapo ndani.
Unasemaje?
Najua mimi nani wewe? Mimi ndo mkuu wa mgambo wote mtaa mzima wananijua. Umenisikia? Sasa nakwambia hivi, utashika adabu.
Shani, hivi una akili kweli? Sio akili zimekuruka. Wewe unaongea ongea sana. Yaani hata ufikirie kuhusu msiba wa Dingi.
Wewe ndio mwaita manyungu, mwaita manyungu waje mtaani kwangu, waje wanaharibia, wanakuja kunifungia mimi mlango. Mimi mtu wa kufungiwa mlango. Wakati mimi natoka mwenyewe unaelewa. Mimi hii saa 1 tu saa 2 hapa mimi sipo. Isha nitakuforce mazingira yangu, jioni mimi nakuja hapa mazingira baridi. Nakuja mimi nampunga fresh. Wewe one moja una hata 100, unaniambia mimi unaniomba hela mimi hapa. Afu leo unanifungia hapa mwanzo mwisho. Wewe unafagilia au sio? Umekuja na vianda. Kwa unachukulia mimi chizi.
Anatokana huyo.
Unachukulia mimi chizi wewe? Wewe kwa wewe. Mmeshindwa kufanya mazingira yenu mtaani, mnakuja hapa, mnakuja mimi kunifungia mlango. Au sio?
Kwani si utulie kwanza unisikilize kaka yako, unaanza kunifokea mimi na maana gani?
Mimi tulia wewe, sema nikufokee mnyasa. Kwanza unaongea vipi?
Wewe unataka kusemaje?
Badilika ndugu yangu. Hivi umekuwaje?
Oa, tutuachie chakula mwanangu asei. Tuachilie sisi tufanye kwetu bwana.
Msikilize kaka yako.
Baridi, baridi kama mimi poa, kama mnaweza. Fungua mlango kama unaweza.
Shandu.
Fungua mlango hapo kama unaweza. Poa kama unaweza fungueni mlango hapo nionyeshe show.
Ndiye mwachie. Mwachilie atoke nje wewe.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Achilie atoke nje.
Wewe mpumbavu nini?
Wewe Shandu.
Wewe uliasikieni au?
Alafu wewe mimi kama nakuogopa wewe.
Wewe. Kwambia kitu wewe.
Hizo nywele zako
Hizo nywele mimi nazing'oa ng'oa, nazikata kata na kucha.
Hizo nywele.
Wewe. Wewe.
Kwani wewe usiniruhusu tu?
Hivi umekuwaje?
Ah, tuleni. Tuleni.
Alafu usiniambie tula wewe, tula maana yake nini?
Tuleni washamba nyie. Oh sister. Ah, shamba shamba. Mtaani kwetu hapa wanakuja wananuka kwa hapa miausho. Mimi siwafagilii watu kama hao. Mmetoka huko maskani kwenu hamjaa, mnakuja hapa na sisi hapa hamna kupewa msosi. Oh sister, haina kuwapikia msosi wa shamba. Na huyu hapa mwenyewe hamna kumpikia msosi wa leo katafute hela mwenyewe ule mwenyewe kiante. Kamkubwa gani unanitia manyungu mtaani? Unataka mimi niishi? Mwenyewe unanijua mazingira yangu mimi mabovu. Wanted kila day. Afu dakika za mwisho unaniletea manyungu. Unataka niende jela au sio?
Na kwa staili hiyo utaenda wewe.
Oa, nakwambia hivi, kwa heshima kakako ndio maana nimeamua kunyamaza.
Wewe utaenda.
Ila hapo angenipa ruksa hapa ningekumaliza wewe.
Nitakutafuta sister.
Nipigie namba zangu unazo. Nipigie.
Ujue yule pale umuone wale vasingendi yule nyungu. Yule nyungu. Afu nyungu yule pale simfagilii. Ujue maskani kwetu tulishakupangaga maskani kwetu wazee kibao. Kwa sababu yule pale nyungu leo ndo kaelekeza yani ile very well. Sasa yule nyungu mwenyewe yule simfagilii yani. Yaani kama vipi wenyewe kama unaweza kuongea naye mwambie achekeche tu hapa. Hapa nikimuona gazabu. Wewe unajua nilichokuitia hapa?
Niambie.
Unajua sister yangu ujue, alafu mwenyewe unaelewa. Unaelewa ile ile yani. Haipingwi wala hatupingani. Unajua kifo kilichosababishwa na mdogo wangu? Unajua kifo kilichosababishwa na Faza?
Hapana.
Usione wale pale wamedondoka tu ghafla. Wale pale wamesababisha kile kimesababishwa. Yaani ile pale ni kama yani oa, si nisemeje? Yaani ni kama yani oa, jua mimi nina ghadhabu ujue. Afu dakika za mwisho yenyewe tunaangalia hivi hivi, tunawaona wanakula ugali na dagaa. Wana enjoy vipi yani mtaani, afu dakika za mwisho ndio wasababisha vifo pale watu.
Shanu, basi sikuelewi unamaanisha nini?
Utanielewa? Oa, umeona wale majirani zako wale mtaa pili pale. Pale usi unajua pale ng'ambo pale. Usi unaelewa fresh. Unaishi nao ujue, sema wajui. Wale ndio wauaji ujue wale. Wao wana roho mbaya wasione vile.
Kakangu. Sawa, nimekuelewa.
Mimi naelewa ujue, mimi muelewa ujue. Wale viazi, wale viante wamesababisha ile familia inatoweka. Dakika za mwisho unakuja kushangaa wewe mwenyewe unaondoka, nitabaki na nani? Nikiondoka mimi inakuwaje? Yule pale baridi tu, hata akienda show shiga, hata akienda baridi. Sema sasa mimi na wewe tukiondoka msala.
Sawa kaka.
Sema ambie wachekeche wale, alafu nifungulie mlango hapo, mimi nataka nitoke sasa hivi. Toka asubuhi mimi nipo humu ndani. Yaani toka asubuhi mpaka jua linaingia mimi nipo humu ndani, mimi nafanya nini humu ndani? Humu ndani mimi nitakula nini eh? Nitakula mabati haya?
Sasa kwa nini uliamua kunipeleka huko alafu unanileta huko? Kwa nini?
Hakuja na sababu yoyote dada.
Ah, basi unizidi bwana. Mimi nilikukatalia tangu hapa tusiende. Wewe unaniambia unataka kwenda, alafu nafika njiani unanirudisha. Maana yake nini?
Unajua nini dada? Mimi nadhani nilikuwa sawa tu kwa hilo. Kwa sababu tayari sisi hapa mtaani kila mmoja anajua kwamba sisi ni wachawi, tumeshatengwa. Nilihofia sana kwamba tukifika msibani yanaweza akaibuka mengine. Aidha ile familia tukaikosea, lakini pia vile vile tukaanzisha ugomvi ambao una msingi wowote. Hali ya kuwa tuna ugomvi na familia ile.
Usiseme hivyo basi. Yaani hapa kikubwa tu, yaani tuombe Mungu tu, tujue hili swala linaishi vipi. Likishaisha hili swala hili, na sisi tuishi kama wanavyoishi wenzetu. Lakini sio sema eti tukubali kila kitu kitachotokea hata kifo. Kweli jamani?
Dada, nadhani haina haja ya kulalamika na kuumiza kichwa, hali ya kuwa kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Haya yote ni matakwa yake Mwenyezi Mungu, na ndio maisha ambayo tumeandikiwa mimi na wewe dadangu. Tumshukuru Mungu tu kwa hili. Yote itakayotokea sawa. Karibu. Unaweza ukaendelea na kile ambacho unahitaji kukipangilia kwetu sisi. Unajua fika lazima ungefika, lakini na sisi tumechoka maumivu, kuteseka kila muda. Nadhani ndio maisha ambayo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Tuishi hivi. Tuko tayari kwa lolote.
Kishangu.